Rais Samia atoa kauli nzito kuhusu kumwachia Tundu Lissu, asema serikali yake sio ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo. Pia wajibu wanaoshangaa yeye kushinda uchaguzi kwa 97%. Na mwisho awashangaa wapinzani wanaosema wao wanapigania wananchi, awahoji wanapigania wananchi wapi hao? Hii ni Mseto Media. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe, na wewe ambaye bado, tafadhali ni kusiu subscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzito kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Disemba 2, 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan alifanya mkutano na wazee wa jiji la Dar es Salaam, ambapo kwenye mkutano huo aliongelea mambo mengi yanayoendelea nchini ikiwemo machafuko na vifo vilivyotokea Oktoba 29. Lakini pia Rais Samia aliongelea kuhusu maridhiano, ambapo alisema namnukuu, kuna wenzetu tuliwaita tuzungumze, lakini wakasema hawawezi kubali mazungumzo mpaka tumwachie fulani na tufanye hili na lile. Nataka wajue hii sio serikali ya kuamrishwa au kupewa maelekezo. Hayo ya kuambiwa mpaka ufanye hili na lile hutokea ndani ya nyumba tu. Baba ukifanya hivi alafu jioni ukataka vile, mama anaweza kukuambia sitaki mpaka ufanye hili na lile, na baba akafanya. Lakini sio kwa serikali hii, labda pia kwa serikali ya wanafunzi. Na wasikia wanasema wao husema kwa ajili ya wananchi. Wananchi wapi hao? Maana wananchi walishafanya maamuzi ya kuichagua CCM kwa 97%. Na washangaa pia wanashangaa 97% wakati wao hawakuwepo. Tulijiandaa kupambana na vyama vikubwa kama sisi, lakini hawakushiriki. Wanashangaa vipi 97%? Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais.
Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze. Na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye hili. Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu, ndani ya nyumba tu. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni akwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili, na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo kweli? Sasa serikali haipewi masharti hayo, serikali haipewi masharti hayo. Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa serikali ya wanafunzi, hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi watafanya. Lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake, Kama ni Watanzania wa kweli na wanaumwa na Watanzania kama wanavyosema. Maana mara nyingi wanasema oh, tunasema kwa ajili ya wananchi. Unajiuliza wepi? Wepi? Kama kwa ajili ya wananchi, wananchi walishasema, walishatoa maamuzi, wameipa CCM 97%. Hayo ndio maamuzi ya wananchi. Wananchi wanaowasemea wao wepi? Halafu wanahoji kwa nini 97%? Kwa nini isiwe? Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana.
Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi. Walipigia Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohoji kwa nini 97%, hiyo ndio kilichotokea. Ni 97% ya waliopiga kura, sio ya Watanzania wote, ya waliopiga kura ni 97%. Kazi imefanyika, kampeni imefanyika na watu wameelewa, wamepiga kura. Na Mungu ni mkubwa kwamba lile balalawa lilianza saa 5 sijui 6, watu walishajipeleka mapema asubuhi, wakapiga kura wakaondoka. Mungu ni mkubwa, hasa kwenye miji, hawakufanya kote, hasa kwenye miji. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Tanzania itajengwa na Watanzania. Jeraha limetokea, lazima sisi Watanzania tutibu jeraha letu.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyoyatamka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo moja kwa moja wengi wameelekeza kwa Chadema, kwani ndiyo chama kikubwa zaidi nchini cha upinzani na pia ndo chama ambacho kiongozi wao mkuu yaani Tundu Lissu yupo mahabusu, ambapo Rais Samia amesikika akisema wanasema hawazungumzi mpaka aachiliwe fulani, na akamaliza kwa kusema serikali sio familia ipangiwe cha kufanya ama ielekezwe cha kufanya. Hapa akimaanisha kuwa hajayapokea maelezo yao na hatoyafanyia kazi.
Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze. Na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye hili. Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu. Ndani ya nyumba tu. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni akwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili. Na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo kweli? Sasa serikali haipewi masharti hayo. Serikali haipewi masharti hayo.
Sasa kwa kauli hii ya kiongozi mkuu wa nchi, wengi wamesema huenda Lissu akaendelea kupambana na kesi yake inayomkabili mpaka mwisho bila huruma ya serikali ama kauli kutoka kwa Rais Samia ya yeye kuachiliwa. Je, wewe una lipi la kusema? Andika hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni channel yako pendwa kabisa MSETO Media, hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.